Vipi vipi vipi? It's the Inside Outside Podcast, kama kawa kama dawa. Tuko sawa manzee, na hii hour niko place inside. Naona hapa nyuma imeandikwa Drama House. Drama House Music with the leading producer in the 254 hapa hivi. Utaweza kumjua siku ya leo. Keep it locked hapo hivyo. Lakini kwanza like, comment, subscribe, share kama tunaendelea kumjua producer wetu wa leo, msanii wetu wa leo na muhimu guest wetu wa this episode manzee. Kwa majina hapa hivi ni Makopolo, number one host, na niko na rafiki yangu siku ya leo, au sio bro?
Ah, vipi vipi?
Niko salama sana bana. The music engineer himself.
Yes, how are you?
Niko fiti
Hata mimi niko fiti, asante kwa kunitembelea leo.
bana, nafurahi sana kuingia hii place. Unajua hii place haingiangi watu wengi.
Si wengi.
Just the greats.
The greats.
Sasa juu ama nishaingia kwa category ya greats.
Kabisa kabisa. Shukran sana.
Shukran kwa kunihost manze.
Karibu.
Ambia watu pale jina yako vizuri.
What's up, what's up everybody? It's your boy, your Alex. It's Drama. Mtungi Master.
Himself.
Yes.
Mtungi Master ni aje bwana?
Poa sana.
Hapa ndio Inside Outside Podcast.
Yes.
Na tunafurahi sana pia kuhost vile tu nimekuambia.
Tumepanga for so long.
Aya manze. Hey, imekuwa how many years? Ni years, ni years eh.
3 years, yeah.
Juu hatuwezi wadanganya ni masiku. Ni years.
Finally.
But finally we are here.
Yes.
Lakini niko nataka uambie wasee wangu pale your journey manze, your music life journey basically. But kabla tufike kwa music, unajua kuna mahali ulianzia.
Yes.
Kuna pale primary school, ama CBC ya hiyo time nursery school.
Yes.
Najua ulifanya art and crafts.
Yes, music.
Music.
Yes.
Manze, ulikuwa shule gani hiyo matime? Ama kuzaliwa ni walianza kuzaliwa?
I was born in Kamagoto.
Yeah. Kamagoto village.
Kamagoto back in Gatundu North. Yes, born and raised by a single mom, the late Rose Wamboi.
Ah. Yes.
May she rest in peace. And yeah, nikasomea huko, nikasomea pia shule ingine huko, zilikuwa mbili.
Yeah.
Penye tulisomea na brother yako.
Yeah, man.
So, and then after high school, we went the same high school. Si ndio? We went the same high school, yeah.
Yeah, they're the same high school by the yeah.
So, yeah, kuna wapostles.
Big up. Wase wa Queens pale. Huko kwa priest.
Yeah. Ni ngumu, wewe uko priest wewe.
Unajua swali ndio mimi hupatana nayo kila wakati. Eh, kijana uko unataka kuwa father.
Mufea.
Eh, bwana bufea. Ako kwa roho bado.
So after bado nikiwa high school sasa ndipo nilijua hii muziki ndio nataka kufanya.
Yeah.
And nikafuata tu whatever I wanted to do.
Yeah.
It was a tough journey.
Yeah.
Now 11 years later we are here.
11 years, eh? Eh, that's quite a long time.
Yes.
Sasa hii dream yako uli discover primary ama ilikama hapa secondary?
Nilikuwa na love ya music kutoka kitambo since I was young, like hata kwetu hizo za radio za cassette tulikuwa nazo.
Yeah.
So zilikuwa na cassette. Hiyo time nilikuwa na ile time nilikuwa najijua mambo na muziki, ndio that was the time around Kiss 100 ilikuwa inatokea, na hiyo time ilikuwa cheza tu R&B.
Yeah. Nah.
That was the time hizi akina Inooro zilikuwa zinatokea, Kameme.
Yeah.
It was like a new era of broadcast from now TV where you had KBC, KTN, only that.
Yeah. Yes. Yes.
Now we're having an era of radio where we're having so much eruption of new radio stations.
Yeah.
So kukakuja Kiss, Kameme, Inooro, then Homeboyz Radio. Now walikuwa wacheza hizo mziki zenye where you could not, zenye ulikuwa unapata tu on radio.
Yeah. Oh, by the way, online haikuwa so ilikuwa Waptrick ndio ingia Waptrick utape ngoma.
Yeah, yes. Hata kabla hata ungepata nini simu unaweza tumia ati kudownload.
Eh.
Kaa ni kutaka mziki unatafuta tape, unangoja pale kwa radio, record hiyo wimbo ataka itakuwa katikati.
Kak. Na hapo ndio piracy ilianzia.
Hapo
Anyway.
sasa hapo ndio mambo na
Yeah, bana.
so
So, sasa niona hii jina drama hapa. Sasa nafikiria ngani juu ulikuwa so active in drama or is it in music in your sasa hapo high school ama primary ama church? Najua ulikuwa follower kanisa by the way. Kama hajui hivyo. He is a good follower of the church.
yes, I am.
Sasa yes.
Sidhani ati si following ni wenye tu If you stay in the Lord, utakuwa na furaha sana. So everything is good in the Lord. Yeah.
Of course.
Yes, so drama, ni hata sijui drama ilicome up aje.
Yeah. Mm-hmm.
Drama ilicome up back in 2014.
Okay.
And I used to work at Homeboys. I was a producer there.
Mm.
So nilikuwa natafuta jina yenye naweza kuwa na name studio yangu.
Uh-huh. Okay.
So siku moja nikafikiria, like, everyone has their own label and having up a name where inaweza kuwa ati uko na jina ya label yako, it has to be unique in such a way that stands out. Unaona?
Yeah, sure.
So nikafikiria, ndio siku moja nikirekodi msee fulani nikamwambia, by the way, kwa nini nisiite studio yangu Drama House? Like drama hivyo tu.
Mm. Drama.
Out of nowhere.
So you're out of nowhere.
Out of nowhere.
Thoughts ni drums ama ni drama drama.
Hapana, I don't play drums, so hivyo tu.
Ah.
And that time I had not had, sikuwa na hii place.
Ah, nice. Okay.
Like nilikuwa na manifesto, nikasema siku moja nitakuwa na studio yangu.
Kabla tujue vile ulipata studio yako manzi.
Yes.
Hapa ume mention Homeboys.
Yes.
Homeboys ndio after high school ulienda straight to Homeboys.
First of all, after high school nilisomea TV and video production.
TV video production, man.
Ukanifuata bado huko tena.
Same school, same school.
Same school. But I thought in that course utasomea sound in its own way because I was interested in sound and music.
Sound. Yeah.
So after nikasoma semester moja and then nikaenda Zetech.
Okay.
They were the first like college university to offer that course, and it was a British course.
Yeah.
So nikafanya diploma ya sound and music technology.
Uh-huh.
So hiyo ni kukusaidia, yes, you'll have a passion for music, but itakusaidia kuweza cooperate whatever you have in studio.
Yeah. Okay. Yeah.
Unaona, and how to deal with this is not a music course, like it's not a music course, it's a music production course.
Cool.
Unaelewa?
Yeah.
Ni kama venye kuna mass communication na bado ndani kuna TV and video, kuna journalism, unaona, broadcast.
Yeah. Yeah.
So nikasomea Zetech, then after Zetech sikutosheka, nikaenda Homeboys kusomea huko bado.
Mm-hmm. Ah.
So hii yote na convince.
Like Homeboys that time ndo ilikuwa sasa the leading.
Yes, sasa hapo ndipo when nilijua Homeboys sasa ndio ilikuwa the leading sasa.
Yeah.
So nilikuwa so interested in this course, like I had to, hiyo time ndio era ya sasa Facebook ilikuwa inaanza vizuri and hiyo Instagram haikuwa imeanza, and then later ikakuja WhatsApp.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
So these producers and artists, you could only see them on Facebook.
Facebook.
Yeah. So that's when I met a guy by the name Saint P on Facebook. Someone introduced me to him.
Uh-huh.
He was a producer.
The same P moja tu moja.
Ye huu moja, yes.
Okay.
Akaniambia ongea na huyu jamaa anaweza kukusaidia. So I made a visit to Homeboys.
His studio.
He used to work at Homeboys.
Oh, okay.
I made a visit there. That's when akaniambia, when I entered the Homeboys studio, I was like, wow, wow. Such things exist.
Sasa unaona kaa dream imefika.
Such things exist, yani.
Yeah.
Hey. Nikafurahi, nikaona studio, nikaona hizo mamixer, nikaona hizo maspika kubwa, alafu ukisikia beats zinamakiwa huko na mziki yao, it's so huge.
Yeah.
Na nilikuwa nimeenda kucheza beats zangu. Venye nilicheza tu beats twangu yake nilikuwa nasikia so embarrassed yani.
Yeah.
But he told me not to worry, I understand you, you work with what you have.
Yeah.
So nika convince my guardians wanilipia Homeboys ni advance, ni advance.
Uendelee shule tena. Ah, okay.
Aya, wakakubali. So nikaenda Homeboys nikasomea under the guidance of St. P because alikuwa mwalimu huko.
Yeah.
So in that process nikasomea, nikagraduate.
Yeah.
And in that process, one of those days tuko huko studio, tukifanya projects as students, the one of the bosses wa Homeboys, big shout out to Alf Rabah, huyo ndiye alinidiscover before, like akanipatia opportunity ya kufanya kazi, yani Homeboys.
Yeah. Yeah.
So that's how we started the journey of Yo Alex now from Homeboys. Now it was in 2012 now.
Uh-huh.
That's now I started music production. Now I say officially after kumaliza shule, now officially when I was given that chance at Homeboys.
Yeah.
Na alisikia beat zangu. So
Akasema, oh, huyo studio kijana huyo ni nani huyu?
hata kusema kitu, aliuliza my fellow students, tulikuwa tunasikiza mabeats because tulikuwa tunamalizia shule.
Mhm. Ah, okay.
So akawauliza, whose beat is that?
Yenye imecheza, kila mtu akanipoint.
Ah.
I was like, wow. Hata sikusema kitu. And then akaenda. He said nothing, akaenda tu.
Aha. Okay.
That's one later akatuma one of the producers who used to be the main producer, alikuwa aitwa Sapi, who used to work with Red Sun. So akamtuma akaniambia, "We Alex, I want to see you." So nikaenda kumtafuta, nikamkosa.
Ah.
Nikarudi rudi. Now that was back in 2012 ikianza huko March huko. Nikarudi tena nikamkosa.
Yeah. Of
I gave up. Tukamaliza shule, tukaambiwa sasa mkimaliza shule hamstahili kuingia huku studios, mnaenda home.
course. Pasi imeisha. Ah.
So pass imeisha, ni mtangojea certificate zenyu mkipita mkujie.
Ukujie. Ah.
So one of the fine days
Hey, yeah.
so one of those fine days nilikuwa kwa auntie yangu.
Yeah.
Alikuwa ameniita nimpikie chapati.
Hey.
You know that mpishi.
Mpishi.
I used to cook chapatis like after high school, sasa after college hivyo.
Yeah.
Sasa unaona sasa huna kitu ya kufanya.
Yeah.
So akaniambia, "Ai, kuja unipikie chapo." Nikaenda. Nilikuwa nimetoka Ocha nikaenda kwake yuko Ruiru.
Yeah.
And then hiyo moment na nimemaliza kupika chapo, alikuwa na wageni. Mimi nikaenda kujiekelea kwa kitanda. So nilikuwa na kalikuwa kaitwaje yako kasimu. Alcatel. Tule twa red.
Ile touch ama ile ingine.
Kale kalikuwa hapana, kale kalikuwa Alcatel, katululu Alcatel.
Eh. Kama kanini? Tururu.
So akaniambia na so nimetulia tu hivi.
Okay.
Nikasikia phone imelia. Sikuwa najua namba ni ya nani. Nikaambia hello, nikasikia mtu anaongea na bass, "Hello, is this Alex?"
Mm.
"Yes. My name is Alfraba from Homeboys. Come and see me this day and this day."
Ah. No.
Kamuuliza saa ngapi? 2 p.m.
Yeah.
Akakata simu, ikaisha hivyo. Akira nilikaa tu hivyo tu, nikaambia Mungu asanti, umejibu maombi yangu.
Yeah. Maito Maria.
But before then nipate hiyo opportunity, nilikuwa nimeenda Dede Records.
Yeah. Yes.
Hii Dede inafanyanga nyimbo za Kikuyu.
Yeah.
Akina Ruth Wamuyu, Jimmy Gait, wenye wamewakia huko.
Mm.
Mtu anajua Dede, it's one of the biggest label in River Road Music.
Ah. Yes.
Shout out to that producer anaitwa Sam Kitonga. So alikuwa ameniambia, kuja. Nikaenda internship ona saa tu, akaniambia kuja na msanii, kuja urekod wimbo, tuone kama unaweza work na sisi.
Yeah. Ah.
So nikaenda nikamaliza wimbo, nikawapatia. After, because walikuwa wamegawanisha studio, zilikuwa na main na kuna ingine.
Okay.
So nikamaliza nikawapatia wimbo. So hawaku get back. You know, process ya to get back ndio Homeboys ilinicall.
Ah. Imepiga. Ah. But still again, Homeboys isha call. Sasa what else?
Ndio nikaenda kuuliza later what happened, akaniambia hata tulikuwa nataka ukuje. Nikamwambia woi, kishaenda.
Nishaenda. Sasa hapo ndio uliingia Homeboys
Sasa hapo ndio journey yangu ya muziki sana semanga ilianza sasa.
as the producer. Sasa vile mlipatana na Raba hapo uliingia kama producer sasa.
Yes, sasa producer kwanza, internship kwanza.
Ah.
You must be molded first of all.
Of course. Yeah.
Yaani hata siku niliguza, nilianza kumake muziki after 1 year.
Yeah. Noma. Noma.
Kazi ilikuwa tu wewe ni messenger kutumwa, una edit, unafanya TV shows, unafanya voiceovers, unafunza. Hapo nikalala nikakuwa mwalimu wa muziki.
Ah.
Have so many people have taught out there, wanafanya vizuri out there.
Nice.
So nikafunzwa kuwa mwalimu, like yani nikamoldiwa polepole kuwa from kijana unaenda tu ukigrow, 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 ukigrow step by step.
Step by step.
It's not an easy journey, by the way.
It's never easy journey. Hivyo ndio msanii wetu wa leo anatuambia bana. And have you liked? Have you comment? Ama si subscribe hapo tu hivyo. Pia finya hiyo notification bell manzi. Tukiendelea kujua journey ya msanii wetu Yo Alex from Drama House, Mtungi Master himself.
Yes.
Vile sasa alienda kuproduce mangoma. Keep it locked. Yo, vipi vipi vipi? Bado uko locked manze, the show is Inside Outside Podcast. Kama kawa kama dawa tuko sawa, na siku ya leo tuko inside Drama House Music manze with the Mtungi Master himself. I'm your number one host hapa, Makopolo, that's my name. Na ulike hapo, comment na usubscribe, sikwambii tena.
Manzi, hebu finya hiyo bell hapo. Finya.
Subscribe.
Mr. Yo.
Yes.
Ati sasa ndio ukaanza kuproduce ngoma.
Yes.
Which was your first music that you produced? Unaweza kumbuka by the way? Najua umeproduce mob.
Very well, very well. My first
And how was your experience sasa yo?
song I produced, actually I made the beat. Actually, it's production, yes. I'm the producer because I'm the one who decided how to make the beat and decide the artist I'll work on this beat.
Yes.
My first song was Sa by Eko Dydda, but I was assisted now by Saint P. That time he had left Homeboys, so nikapatia.
Okay.
Sasa hiyo time ili ni hiyo beat ifikie Eko Dydda, kwanza kupata namba ya Eko Dydda ilikuwa ngumu sana because that time he was on top of his career.
Ilikuwa ngori.
It was 2012, 2011, 2012, 2013.
Yeah.
Yani like that time he was winning everything, Groove Awards, yes, everything.
Roma Awards, remember him.
And actually that song was nominated in the next year for Groove Awards.
So wewe papu uliingia industry ngoma yako ishashinda.
Imenominatiwa, haikushinda, yes, but ilinominatiwa Video of the Year, Video of the Year.
Oh, ilinominatiwa. Ah, that's quite some move pia, eh?
So hiyo siku Eko Dydda akaniambia nipelekee, nichomee hiyo beat kwa CD. Ni CD, hakuna mambo la flash ama nitumie kwa hiyo time hata WhatsApp haingetuma kitu ya more than 2 MB.
Yeah. Yeah. Ilikuwa tu ni picha tu.
Tuma kwanza ilikuwa picha tu, na hiyo time kulikuwa Manokia Asha.
Kama JPEG. Yeah.
Na ile ingine ilikuwa inaitwaje? Ideos.
Yeah, it is, Our first Android.
Manze, ilikuwa Ideos, ilikuwa mambo moto.
I can get. Sasa ukiwa kwa room na Eko Dydda that time, and it must have been huge.
That song we recorded it at 3 a.m. at night because we are looking, I could not record it at Homeboys because it was an like ilikuwa project ya nje, like yangu, nilikuwa nataka kumake jina out of that.
Wow. Ah, okay.
So tukatafuta studio usiku, tunazunguka tunazunguka, tukaenda kwa Saint P. Sasa Saint P ndiye alimrecord. I was not equipped enough ama was not skilled enough kuweza to handle an artist that time.
Ah,
I was just a beat maker, I was learning. So nakwambia that was my first year now.
right. Yes.
So Saint P akamrecord usiku tukiwa na yeye hapo tu. Mi hata nilifika kwa nyumba 6 in the morning yae.
I get. In the morning, yeah.
Alafu within that process Saint P akamix wimbo. Unaona?
Ngoma ikaisha.
Ngoma ikaisha. Alafu sasa Eko Dydda akatoa video later in the year around huko June.
Ikakuwa project fiti.
So now this was 2013, after 20 tulirecord 2012 kiisha, ngoma ikatoka 2013 huko.
Yeah.
So
Kaendelea, kaendelea.
in that process ngoma ikatoka, and then the next song I did was Laleyo by Shiro GP and LJ Masai.
Ah, na nani? Ule Masai, yeah.
So me, I worked with Shiro GP when she was, yes.
Bado kule.
So it's such a blessing to work with such people.
Ah, nice, nice. Ah, hiyo ilikuwa ngoma. Hiyo kwanza ilikuwa ngoma kubwa sana bwana.
Imagine.
Sana sana sana.
Nilikuwa napitia huko nini Mfangano nikienda Ocha, nasikia ikichezwa.
Yeah.
Karibu nisimame niambie watu, mnajua mimi ni nani?
Ni mimi.
Mnajua mimi ni nani?
Man, I feel you manzi. Lakini bado unaifeel kwa roho kama inacheza una feel una that movement ya kwenda juu sasa.
Yes. Those are the songs that hiyo time, like hiyo time hiyo, that was one of the songs that hiyo time when music used to pay well, like when these organizations za music, when they used to pay well before mambo ya COVID ikuje.
Yeah. Yeah.
That was one of the song nilikuwa naangalia kwa log zangu kama producer, ilikuwa at least inaleta ka kitu, unaona?
Sema this is it.
Because it was a River Road song and it was produced in an urban way, and that's one of the song I regret because sikuweka tag yangu ya Yo Alex.
Wow. Nice. Ayo Alex.
I regret that song. So when I tell people I produced this song, wanauliza, "Ukweli ni wewe?"
Bado.
Nikamwambia, enda YouTube, angalia hiyo wimbo, enda huko mwisho ikiisha utaona credits imeandikwa Yo Alex.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
And then now we came to Mwanake.
That Benachi.
Yes.
Ah, hiyo nayo uliweka drop.
Hiyo ni
Ah, hiyo hadi wa leo nasikianga naisema.
mpaka msanii akaisema, niliambia msanii sema.
Mzee wa kweli, eh.
Aka, "Eyo Alex."
Eh bana.
Ilibidi aanze nayo.
Nice.
You must make a stamp, by the way.
Yeah.
So I used to follow up. Actually, I love following up when nikiproduce a song. I love following up for the song, like hii video itashutiwa ama I'm doing nothing.
Yeah.
Mi unajua when you have an artist who is ready to release music videos, a producer atajulikana.
Yes. Yes.
Unaona?
Yes. Yes.
So but if you have only audios, like hutaki kutoa videos, Trust me, producer wako atakuwa anafanya kazi, yes, anajua anafanya kazi, but it's people out there to judge, unaona?
Yeah. Ana credits bado haziingi. Eh.
So you might see like a producer working with only one artist, but an artist anatoa like 10 videos in a year.
Mhm.
That's the producer who is going to win every award. That's the only artist who is going to win in like every award. So mi nilikuwa nataka kufollow up mambo ya video inatoka lini nini.
Yeah.
So mwanake hata sisi tukitoa hiyo video, like ilikuwa part behind the scenes tukishoot hiyo video, and it was such a good, good, good journey.
Yeah. Yeah. Up to date. Up to date is such a good movie. How did drama come up?
Drama venye ilikam up, venye nilikam kurealize jina ya Drama back in 2015, I knew first of all, sasa nishatengeneza jina ya Yo Alex. Yo Alex it's on its own brand, like ni kivyake, unaona?
Yeah.
So nilikuwa najua tu after Homeboys I won't stay for long. Homeboys, my duration with Homeboys ilikuwa nifike miaka 5, hata ikufika miaka 5 exactly.
Yeah.
So back in 2017, 1st of February back in 2017 ndo nililaunch hii Drama.
Ah, so tuko anniversary bado hapa hivi kwa moods.
Ilikuwa juzi, one for the road ya anniversary. So now it's 6 years of Drama.
Yeah.
So now it's 6 years of Drama, and it's been a journey.
Mhm.
It's been a journey because when I started Drama, yani nilikuwa nadhani itakuwa a hard time like kujiestablish as a record label, but then God ati wale wasanii wenye waliniaminia, like the name It's Drama itself became a trademark itself.
Ah. Mhm. Yeah. Yeah.
Like watu hata waliacha kuniita Yo Alex, sasa wengine walikuwa wanaita It's Drama, Drama, unaona?
Mhm. It's drama, drama music.
Yeah, so yani Drama venye zile songs nimetoa hapa, hey, ni mob sana.
Yeah, man, unajua ni mob, man.
Like I've tripled the amount nilifanya Homeboys, because now here I have the freedom to do whatever I want.
Nice, nice. Yes.
I can work with anyone.
Yes.
Naweza leta watu watumie studio.
Yes.
So this has been my best space ever.
But it had challenges coming up.
Challenges ni mingi sana.
Unaweza share challenges ulipatana nazo kiasi? Like challenges za kuset up a studio, a label, a challenges.
Yes, first of all, like it's expensive. It's expensive, like putting up like
Yeah. Naona mazee equipment huku bwana.
equipment, and also you're moving from a well studio, a masterpiece.
Yeah. Established. Yeah. Yeah.
Now you have to start from scratch.
Mm.
You see?
Yeah.
Now you have to get these acoustics. They're not cheap.
Yeah.
But big shout out to DJ Kroba, alini hook up na hizi acoustics.
Yeah.
And you have to make sure the room itself is acoustically treated like in such a way that you can be able to work on music. Like, unaweza is it big enough? Is it small enough? What kind of speakers do you want to use? Unaona?
Yeah.
Pia in the process kuwork na wasanii.
Wasanii unajua pia ni wasumbufu by the way.
That's not a lie.
Wasanii tunakuanga wasumbufu sana. And we normally don't keep time. Wasanii. Sorry.
Timekeeping. Same WhatsApp group. So,
Yeah.
and then kuna like people believing in you now, like you're no longer in Homeboys, now you're on your own.
Mhm.
People believing in you, believing in what you can offer.
Mhm.
And kuna wale watu waliniamini, we made music and we keep on making music. And now also another thing is that like you have to improve, you have to offer services other than music production. You have to move from, it's not just a studio, it's a record label.
Okay.
You have to bring in new artists. Can you bring in another producer to work with you?
Yeah.
Can you be able to shoot videos for this artist you're bringing in?
Ah. Okay.
So thank God tumeweza collaborate na watu and another companies, so we are able to give out music out there, and we have been on top of our game for the longest time.
Yeah.
So even if I don't produce music, like I don't have a number one song in maybe in 1 year, I know I have songs that are coming up. Maybe they will do well in other markets other than yes, because my songs have been nominated in the USA for Sauti Awards, like for since 2016 to 2018.
Yeah. Yeah.
Sikuwa nakosa like 5 nominations in Sauti Awards, Gospel Awards in the States. So you see, so Maybe here people can't see this, but out there people are seeing my efforts.
Nice. That's a big move.
But the main thing is relevance.
Yeah, sure.
So yeah, yes.
Consistency too.
So if you can be relevant, yes, still lazima ukuwe top. Every year there must be a new producer who is coming up.
Yes.
That's what people should know. You should not fight that.
Yeah.
So wewe tulia tu, wewe piga kazi yako. Wimbo ikiwaka itawaka.
Yeah.
Isipowaka unatoa ingine.
Natulia tu.
Unatoa ingine tu. So thank God we have produced so many songs and
Nice, nice. And then can you mention some of the songs then you unasema, wow, this one, this was a huge project. This was a hit.
kuna Anaweza,
Unaweza.
kuna Uhai featuring Stone Jiwe, kuna nini that song inaitwa Testimony by Hope Kid and Khaligraph.
Yeah.
Yeah, so many to come. Yani kuna songs.
Ni mingi hata unazitafuta tu.
Yani nazitafuta tu, najaribu kufikiria ni gani tena nitasema hii.
Yeah.
Kuna last year I worked with that part I was an engineer for that song. I worked with Kagwe Mungai and Nviiri Safi Safi.
Yeah. Ah.
I engineered that song. Yani hata siwezi kumbuka zingine hata majina.
Kabisa we.
Mimi naweza kuambia subscribe Drama House Music YouTube, utaona hizo ngoma zote.
Pale YouTube. Na pia naweza kufollow pia
Yes.
IG.
Yes, Yo Alex Drama. Actually nimework na Moji last year.
Yeah.
Moji na Timam.
So many big names hapa hivi drama music. By the way, if you wanted to record your music or anything to do with music, this is the guy to watch, man. This is the guy. Enda tu hapo hivyo inbox him. By the way, kitu najua na wewe huwezi lenga mtu hapo online.
Silengangi watu.
Haezi kulenga, atakureplyia pale. On your part time unakuanga a good football fan.
Yes.
Siwezi enda bila kuuliza things about football.
Yes.
Unakuanga na team tani?
Huku we have a team inaitwa South B Wazito.
Yeah.
Actually, this coming weekend tunaanza County League. Sub-County League, we became number 1 with the champions.
Yes.
Now we are into the County League.
Yes.
I'm a director in that team and I'm also a player. Lakini sasa mimi ni mzee, lakini more of directing so much. So we're in the County League. Watch out for South B Wazito. Tunaenda far here.
Anaenda far.
And actually, we have just sold a striker to AFC Leopards.
Yeah. Ah, nice, nice.
So by the name of Len, he's a good striker. Now we have offered him to AFC Leopards.
FC. So you're making moves.
We are making moves. Unaona?
Yeah, naona bana.
Here we go.
Fabrizio pale. Ah, nice. Na pia sasa football yani hii country like for now naona tuko na coach mpya wa Harambee Stars. But ukiangalia statistics zake manzee hazi si zenye mimi ningetaka kuona for my coach, kuongea ukweli, hata kama yeye ndiye ako pale. How do you feel about that and the football as a whole tukiwa in Kenya yani?
Kenyan football, first of all, shida inakuanga tu grassroots tu. Like if you can empower those small small clubs in the villages, unaona huko mashinani. So unakumbuka sisi tukicheza ball venye ulikuwa na hard time kabla tufike huko.
Ilikuwa noma. Eh.
It should not be that hard. There's so many
Hata juzi nimeona kuna timu imecheza Nyayo ikakosa do ya kurudi kwao. Ni Vihiga FC ama ni nani?
Vihiga Queens.
Maana imekosa do ya kurudi.
Imagine having that state of football.
Yeah.
Our structures are not good enough to sustain Kenyan football.
Yeah.
Like Kenyan football used to be on SuperSport. Now even cannot even be broadcasted on even our local channels.
Yeah.
Even if it has been broadcasted, they can't do a whole season of broadcast.
Yeah. Sure.
And they can't do, first of all, they can't show football on Facebook Live because the other team has to have the rights.
It's quite a challenge.
You have to, who are you? Who is broadcasting? Is this team? So the other team has to allow them. You see?
Yeah. Yes.
And when it's broadcasted live, you see the logistics to do that.
Yes.
So first of all, Kenyan football, I remember around 2015, when Kenyan 2014-15, 30.
Time Gor and FC was a good.
Yes, yes. That football used to be broadcasted on SuperSport.
Yes, and people had already
And even me, I remember I used to leave studio so early so that I go and watch football.
football, yeah.
It was so good. But now, I don't know what happened. You see?
Yeah.
And then, do you know how many leagues are there from Premier League? There's Premier League, there's National Super League, NSL, and there are some now Division 1, Division 2, 2, there's regional, then there's county, and then sub-county.
Yeah. Division 2. County. Yeah.
You see?
Yeah.
These teams, the how teams are promoted and relegated should be in a way that that team should not play twice in that league if it has been relegated.
Okay.
The corruption behind these small, small grassroots is too much.
Ah.
And also, award players well.
Okay. Yeah.
Like when players do this and this, when players give a certain goals, and you see, if Kenyan football was so like had better structures, I think if these teams, the Kenyan teams that win the Premier League that go to CAF Champions League or Confederation, trust me, they could not be existed in the first round.
Yeah. Yeah. Yo, nao ndio mashida tuko nayo pale hivi manzee kwenye football league yetu. Unaona kuna watu wanafanya other things lakini they are so much interested with things like football. Juu hata mimi nakuanga interested sana na football. Hata unajua hivyo.
Yeah, tunapenda ball sana.
Unaona nanga mara mingi huko kwa ground. Na apart from sasa the country, kuna the other league huko.
Yes.
Which team do you support?
The great Manchester United.
Nilijua tu watu wa Manchester kiburi. Unaona huyu mzee vile anakaa tu kiburi. Nasema kwetu ni msee wa Man U. But then hukai Arsenal kabisa.
Casemiro.
And do you think Arsenal will win the league? Your predictions?
If they don't bottle, they can. But it's theirs. They are playing well.
Yes. But we're only halfway.
I have to admit. Yes, but they came from game one now. How have they achieved all this? So whatever they have achieved from game one to game 20, from now to game 20 this weekend.
Yeah.
So it's very achievable to achieve the same thing they have achieved.
So you think they can win?
I hate to admit, but do you know the reason? I have two reasons. First of all, if Arsenal wins the league, tutakaa na amani.
Yes. Kelele. Kelele ni mingi.
But sasa sitaki Man City. The only thing, it's only asked for us to win the league if we can, but I'm not sure if we can win the league because Man City wins the league, it match our only record. Manchester United is the only team that has won, imefuatanisha ligi mara tatu.
League.
07, 06, 07, 07, 08, 08, 09.
Yes.
Sasa utataka Man City match na sisi?
Hapana. We don't want.
Hapana.
We don't want that.
Dunia iishe basi.
And do you think you'll beat Newcastle in the final?
Ah yes, that is ours. If we are taking this Carabao Cup, Europa ni yetu na FA ni yetu.
Yeah. Buda, Buda, cha tutulie tuone, au sio?
I have so much faith in Man U by the way, kushinda kitambo like kwa time nilikuwa na watch game ya Man U like last season ama hiyo season nyingine ya Ole Gunnar.
The project. Yeah.
Yaani tu mnaongoza game tu mko 1-0, mko 2-0.
Mna bottle.
Alafu tunaenda
Poof.
poof.
Anyway, manze, we have been sitting down hapa hivi with the biggest engineer, sound engineer. And by the way, huja mentionia unafanyanga events.
Yes.
Kama mtu ako na ka birthday kake, kabash kake, kanini kake, waambie unafanyanga hizi vitu.
Yes.
Unamfungia sound na wasanii.
Yes. We can offer you services, sound. Kama unataka kuona huyu msanii tunakuletea pia. Kama unataka tukam na vitu za studio tuwatengenezee muziki hapo, we'll do it.
Yes.
Indoor parties, everything, videos, call us. We got you sorted.
Yes manze.
Yeah.
Waambie vile wanaweza kureach.
You can get me on Facebook, Mtungi Master, Twitter, Yo Alex Drama, Instagram, Yo Alex Drama. And also you can pia tutafuta kwa page yetu ya Instagram, Drama House Music.
Yeah man.
Ama unaweza nipata 0727 850 101.
0727
850 101.
kabisa. Na ni Drama House iko located wapi? Mimi anataka kuja kugonga mlango direct.
Hello. Akinicall nitamuelezea vile tuko located. Siku hizi it's not safe to siku hizi kupatiana your location pia.
Oh, kweli.
Unaona? Hey, stuff out there.
Unaweza sikia unabishiwa na magoons.
Wewe ni aje buda? Nasikia huku umejaza maspinje.
Imagine, well, you never know.
Ah, manze, I've been so happy to host you, my brother bana.
Shukran sana.
This is my brother from another mother. Nashukuru sana kwa kukam.
Nilikabeba kaka mtu.
Ah, kabisa. Kama
It's drama. It's drama.
yeah man.
And Kafeni on behind the scenes.